Kama mkuja na kadi Mungu anakubariki, anataka fanya mambo makubwa zaidi. 10% unaleta nyumbani kwa Bwana. Chochote anachokupa 10% sio ya kwako, ni ya kwake. Unaleta zaka yake nyumbani mwake. Yeye anamkemea yeye alaye. Afungua madirisha ya mbinguni akumwagieni baraka. Kwa baraka hizo unakosa mahali kwa kuziweka. Nyumbani kwangu nilipokuwa Segerea, baraka zilikuwa nyingi, tukakosa mahali kwa kuziweka. Katupa gorofa pale Bunjubi, tukafikiri labda hapa, lakini mpaka sasa hivi ukienda worship room unatafuta wapi kwa kupita, maana yamejaa, yamejaa, yamejaa baraka za Bwana kila sehemu. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Asema mjaribu uone kama atafungua madirisha ya mbinguni. Atafungua madirisha ya mbinguni akumwagieni baraka. Kose mahali kwa kuziweka baraka za Mungu. Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Lete 10% hapa, 90% atakuongoza kuisimamia vizuri. Atakuongoza kwamba ilete mambo makubwa. Lakini kwa njia hiyo unaibeba kazi ya Mungu. Na Mungu si dhalimu. Inua zaka yako. Sante Baba yetu Mungu aliye mwema. Hawa ni watoto wako wakupendao, walioaminifu kuibeba kazi yako. Maana unasema zaka ni takatifu, na kwa njia hiyo wote wanaokujaribu utafungua madirisha mbinguni, wamwagieni baraka, wakose bali kwa kuziweka baraka zako. Nimekushuhudia Kristo, shahidi mwaminifu wa yote uliyotenda kwa nguvu ya zaka ambayo tumekuwa tukitolea. Hawa ni watoto wako, mwaka wa kutajirishwa, maana ulisema Mungu wa rehema, nami naliamini wakatajirishwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.